Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nitarudia kidogo na kumtakia ziada za kheri Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nimerudia kwa sababu nimeona dalili kidogo kama ya khiana fulani katika ndugu zetu, sababu Mtume anaposema man salla alayya alafu akanyamaza kimya, anaposwaliwa Mtume huo akanyamaza kimya, maana yake ni dalili ya ubakhili. Mwalimu, nasemaje? Kwa ningekuombeni nikisema tunamtakia ziada za kheri Bwana Mtume Muhammadin, nasema sallallahu alayhi wasallam. Tumefahamu? Sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema mwenye kumswalia Mtume mara moja basi yeye anamswalia mara ngapi? Mara 10. Wewe hupendi utajwe na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye arshi yake? Basi tukimtaja Mtume sallallahu alayhi wasallam na nyinyi mfanye nini? Sallallahu alayhi wasallam. Naam, mimi nitazungumza machache sana. Jina langu naitwa Omar Hussein Musa, nimetokea katika visiwa vya Zanzibar, na huenda ujio wangu huu usiwe ni mara ya mwisho, lakini kwa kweli ni mara ya kwanza na nimetokea mbali sana, lakini nimekuja hapa lillahi subhanahu wa ta'ala. Sikuja kwa biashara wala sikuja kwa chochote. Nimekuja hapa kujua ndugu zangu Waislamu wenzangu katika kuwafikishia neno la Mungu ili tukakutane katika janna yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ningeomba vizuri sana wazee wangu, watoto wangu, baadhi yenu vijana wenzangu, nitakumbusha mambo mawili ama matatu ambayo yatakula faida kwa kila yule ambaye atakaliona nzuri halafu akaenda kalifanyia kazi. Mimi nitazunguka katika aya mbili za Surat Al-Anbiya. Surat Al-Anbiya. Na ningeomba aya nitakayozungumza mkae kwa makini kiasi fulani, kwa sababu inawezekana katika mazungumzo yangu ikawakana kwamba nimekuja kukuondolea udhuru. Kivipi? Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Inawezekana kutoka kwangu Mrima huko visiwani wapi mpaka kuja hapa, Allah subhanahu wa ta'ala anakutolea udhuru kwamba alikuja mtu mmoja kutoka visiwani akaja akakwambia neno alafu ukalidharau. Si inafahamika? Kwa hiyo ombi langu ni kwamba nitakayoyazungumza muyachukulie kwa makini sana, kwa sababu ni mambo ambayo yatakwenda kusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila mmoja nadhani ana khera ya kwenda kukaa jirani na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama kuna ambaye hataki kwamba yeye kaondoka hapa kaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumefuliwa, alafu akawa na nyumba jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yupo ambaye hataki? Sasa huko huwezi kufika kama hukufanya juhudi. Tunafahamiana? Huko vipi? Huwezi kufika kama hukufanya juhudi. Kwa hiyo aya mbili inshallah nitasimama katika aya hizo mbili kutokana na muda tuliokuwa nao. Naomba mnisikize kwa makini. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Al-Anbiya, iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Hizi tu aya mbili. Tafsiri ni kwamba iqtaraba linnasi hisabuhum, imekaribia kwa watu hesabu yao. Yani muda wetu wa kuondoka hapa duniani umebaki mchache sana. Wa hum fi ghaflatin mu'ridun, na watu hao wameghafilika, yani wako katika mughafala, wanacheza kabisa, hawafahamu nini wanachokifanya, kwa sababu muda ambao tumepewa ni rasilimali yetu tuliyokupewa sisi hapa duniani ni huu umri. Wapo ambao wana umri kama mimi, kama shekhi wangu hapa, pengine naye anakaribia kwenye 50. Lakini kuna wazee nawaona hapa washapita suna ya Mtume, pengine 60 au 63 washafika, lakini bado wanakula bonus. Sasa waulize katika mkoba wao wa akiba wanaokwenda nao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wana kitu gani ambacho sasa hivi kama atakuja yule aliyepewa malakul mauti kuchukua roho akakwambia, bwana, hebu tufanye safari kuelekea kwa Mola wako, ukasema naam, niko tayari na nimekuwa fatazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Unayo zawadi ya kwenda nayo kwa Allah? Saidna Umar na maneno yake maarufu sana asema, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, Utakuwa ujitizame nafsi yako, kitu gani ulichokifanya. Ikiwa una miaka 50 sasa hivi kama mimi umri wangu, sitegemei kama nitapata sunna ya Mtume basi nimebakiza miaka 13 ili nipate 63, ndio. Sasa nishaka kama nishaishi tayari miaka 50 halafu nimebakiza 13, na kama katika ile 50 ambayo nimeishi mimi katika umri wangu huu sina nilichokitanguliza, je, hiyo miaka 13 iliyobaki ufanye lipi mpaka uweze kupindua ile 50 ambayo umeishi bila kufanya chochote? Tumefahamiana? Kama una akili pima, ufanye kipi kama miaka 50 ushaipoteza katika umri wako, halafu ufanye katika miaka 10 Allah atakayokupa, au pengine usifike, kwa sababu kuna watu wanaingia duniani siku leo halafu wanaondoka siku hiyo hiyo kabla ya kufungua jicho kuona chochote. Ndivyo sivyo, ndugu zangu? Hakuna ambaye ana insurance na maisha yake. Sasa hivi tuko hapa katika msikiti huu tunasikiliza dawa, lakini hakuna anayehakika kwamba ataamka kesho asubuhi kuja kuswali fajr. Hakuna, wallah. Madhaifu sana umri wetu. Lakini wahum fi ghaflatin mu'ridun, watu wamepumbaa kabisa, wamesahau kama muda wao umekaribia kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ujio wangu na kuchagua hizi aya mbili ni kutaka kukumbusha tu ndugu zangu kwamba tufanyeje, tukumbuke kwamba muda tuliopewa huu ni mfupi sana. Na ufupi wake unajua nini? Ufupi wake ni kwamba hatuna muda wa kupoteza. Sisi tunaishi miaka 60, lakini Nabiullahi Nuh alifanya kazi ya ulinganizi kwa mwaka 950. Msibosha. Miaka mingapi? 950. Kazi gani? Ya ulinganizi tu, sio kwamba aliishi yeye. Na kwa kawaida mitume wakiwa wakipewa utume wakiwa na miaka kuanzia 40 kwenda mbele. Ndivyo sivyo? Kwa hiyo miaka ya ulinganizi 950. Mimi na wewe leo tunaishi miaka 60, 50. Unawezaje kucompete ukaweza ukamfikia yule kwa ibada alizozifanya? Manake ujue kama wewe muda wako ni mfupi sana wa kufanya ibada hapo. Lakini huo huo muda mfupi ambao Allah Subhanahu amekupa, unatakiwa ufanye mambo ambayo yatamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili ukapate maisha ya milele ambayo infinity, hayana mwisho, yana mwanzo tu. Katika huo muda mfupi utautumiaje muda huo? Na sisi kwa tulivyoghafilika, basi tunajua kwamba mtu ibada anaifanya mara tano kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu kamwafikisha kuzipata swala tano. Lakini wapo wengine unaweza ukamkuta mtu anatoka asubuhi na jembe lake au na ng'ombe zake enda shambani, akarudi mpaka asri, hapati dhuhuri wala asri, anakuja nyumbani. Kwa hiyo huyo ikiwa yeye anapata swala ya magharibi na isha na swala ndefu ambayo imamu atatuswalisha urefu, basi hardly tutachukua dakika 10. Ndiyo sio? Manake tukichanganya dakika 10 mara 5 kwa siku, unatumia dakika 50 ndio za kufanya ibada. Zilizobaki uko barazani, uko shambani, uko wapi, manake huko katika ibada. Masahaba ridwanullahu alaihim hawakuwa hivyo. Walikuwa wanapokuwa shambani lillahi ta'ala, wanapofanya biashara lillahi ta'ala, wanapofanya muamala lillahi ta'ala, mpaka ikafikia pahala Sayyidina Uthman radhiallahu anhu akasema, vijana wangu sasa hivi hawapati nafasi ya kuja msikitini kwa wakati, hususan swala ya Ijumaa. Akachukua juhudi ya kwenda kuisoma adhan ya kwanza ya Ijumaa katika masoko ambayo watu wanakuwepo, ili kuwakumbusha waweze kukumbuka. Leo sisi hatukumbuki. Kwa hiyo nilokusudia kusema ni kwamba iktaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, watu imekaribia hesabu yao, lakini wameghafilika. Kilichowaghafilisha ni nini? Ad-dunya. Ha? Watu wanajiandaa sana kwa dunia zao. Unaweza ukamkuta mtu alhamdulillah, kama alivyosema shekhe wangu hapa, mzee kashafika umri sasa hivi ana nyumba, ana familia, na anahakikisha kwa siku nyumba yake iko sawa, familia iko vizuri, wanakula, wanalala, wanaika, hawezi kuona mistake katika nyumba yake, anatengeneza kila kitu. Lakini nyumba hiyo hiyo hajaitengeneza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atalisha, atavisha, atasomesha. Kuna watu wauza majumba au mashamba kwa ajili ya kusomesha watoto wao ili awatengeneze katika dunia yao. Kwenye akhera ni aula. Ujitengeneze wewe alafu utengeneze na familia yako, ni aula kwa akhera. Lakini sisi hatuna hivyo.
Na nyumba ambayo hukuijenga katika akhera, basi huwezi kwenda kuikalia. Ukijenga nyumba nzuri utafikia pazuri, na ukijenga nyumba mbaya umehasirika. Tumefahamiana wazee wangu? Aya yasema iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, watu hesabu yao imekabilia, lakini wamejisahau kabisa, wako kwenye ghafla, hawafahamu kitu gani kinachoendelea. Kwa hiyo ikiwa unataka mafanikio ya siku hiyo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yake maisha yako yote uyatengeneze iwe katika kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umelala, fanya tasbih, fanya adhkari. Na ukifanya hivyo maana yake usiku kucha mpaka unapoamka unahesabiwa kama uko katika ibada. Umeamka unatoka, kuna dua tele za kutoka, bismillah tawakkaltu ala Allah, unapata thawabu. Ukipita njiani umemkuta mkubwa mdogo, mtolee salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kiitikia wewe umefanya ibada. Ukienda kwenye biashara zako, epukana na ghushi, udanganyifu, fanya ibada lillahi taala. Mwambie mtu hichi bwana kitu kimetoka China hichi, sio kamwambia bwana hii OG, unamdanganya, baraka inatoka, unakosea, manake huwezi kufanya ibada katika mambo kama haya. Ujipange muda wako wote 24 hours ambao utautumia, badala ya kutumia dakika 50 utumie masaa 24 kwa ajili ya ibada. Hapo ndipo utakapofanikiwa. Aya pili nasema ma yatihi min dhikri min rabbihim illa istama'uhu wa hum yal'abun, haiwajii wao wanadamu ukumbusho kutoka kwa Mola wao isipokuwa wanausikiliza tu, halafu wanaendelea na michezo. Ukumbusho namna gani? Tunasikia hapa kila siku. Leo kwa jirani mtaa pili kumefiwa hapo, kesho mtaani kwetu kumefiwa, kesho kutwa kafa fulani. Yale yote ni mawaidha. Waman arada almauidha falmautu yakfi, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukishaona mwenzio amefariki, manake na wewe mwenye kunyolewa rafiki yako wewe utie maji, si ndio msemo wetu huo? Ukimwona mwenzio anyolewa ufanye vipi? Utie maji. Lakini hata hujui, unakwenda pale unachukua janaiza, unaingiza msikitini, unamswalia rakaa mbili ndugu yako, unakwenda pale kwenye makabra unamzika, halafu unaondoka. Akili haikujii kwamba huyu ni nani aliyopelekwa pale, ni mtu kama wewe, kashaekwa kwenye udongo kwenye mwanandani sehemu ya hii nyanda moja, halafu kashaekewa tani 70 za udongo, wewe habari haikupitii kwamba leo nimemweka mwenzangu, kesho ninakwenda mimi, nimejiandaa vipi kwenda kufika pale? Huu ndio ukumbusho Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupatia kila siku. Haifiki mwezi, lazima utasikia tu. Kweli uongo? Unajiandaa vipi na safari hiyo ya kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakuwa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa vipi? Ni kiigizo chema kwenu. Nini maana yake? Na mtume amefafanua, kwa sababu mtume ndio bingwa wa kutafsiri maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ametuambia maneno mepesi kabisa ambayo kila mmoja anaweza akafahamu. Asema kidogo tu kwenye hadithi yake, akasema sallu kama raaitumuni usalli. Mtume asema swalini kama vipi mnavyoniona mimi na swali. Nini maana yake? Wewe chukua kanzu, unaiona kanzu yangu? Niichukue halafu nikanunue kitambara nimpeleke fundi, mwambie fundi, kanzu yangu nimeipenda lakini ishachaka, nataka unifanyie kama hii. Halafu kesho akakuletea joho, utalikubali? Huwezi kukubali. Lazima akushone kanzu ambayo wewe umempelekea na umemlipa kwa hilo. Sasa Mtume asema swali kama unavyoniona mimi na swali. Halafu wewe unakuja hapa ndani ya swala yako unauza, unanunua, unakopa, yani akili haipo. Saa nyingine unaweza ukaswali uko raka ya tatu, hujui uko ya ngapi, ya nne au ya sita. Haiwezi kukaa swala hii na swala ya Mtume ambayo umeambiwa ndio mfano kwako. Nafahamiana wazee wangu? Uswali kama Mtume alivyoswali. Akiswali anaswali tumaanini, akisoma Qur'ani unaisikia harfu moja baada ya nyingine. Kuna sura maalumu zimepangwa kwenye swala maalum, whether kwenye Juma ana sura zake akisoma, kwenye Fajiri, kwenye wapi. Lini mtu ulomuona hapa akasoma hizo? Nimemsikia amiri wangu anasema hapa, Hamza Abu Lujaina anasema sasa hivi vijana kuswali rakaa 8 kwa juzu moja hapo imekuwa ni tabu sana, au wazee tayari wamechoka. Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali alafu miguu ya vimba, asimama muda mrefu sana usiku, akirukuu anarukuu mpaka utafikiri hawezi kusimama tena.
Na akisujudu kama kadhalika. Leo mtu akienda kwenye sijda huwezi kuhesabu zile subhanallah mara tatu, yani kana kwamba anadonyoa vile. Kuna ndege wale wanatia mdomo kwenye maji alafu akitoa hivi ndo swala. Alafu unategemea swala hiyo ikakae kwenye mizani moja na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukapata malipo kama atakayolipwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utapata vipi? Huwezi kupata. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Muda umekaribia sana, na nataka niwape faida nyingine, kukaribia kwa muda wetu wa kuondoka. Nabiullahi Nuh amelingania watu wake kwa muda wa miaka 950. Sisi huu muda tunaoishi, yani kana kwamba ni wakati wa adhan na ikama. Mnafahamu? Ni wakati wa adhan na ikama. Ikishasomwa adhana hapa ya Isha, tunachukua dakika 10 au 15. Halafu tunakimu na tunaondoka. Huo ndio muda ambao sisi tunaishi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Siku moja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sawa sawa na miaka 1000 ambayo nyinyi mnahesabu. Nani aishi miaka 1000? Nuhu niliyemtaja mtume wa Mwenyezi Mungu amelingania kwa miaka 950. Kuna mingapi bado utimize 1000 hapo? Yaani mwenyewe Nabiullahi Nuh hata siku moja hakuifikisha katika maisha yake kuishi. Wewe unaishi 50 na 60. Alitokea mtu katika zama za Nabiullahi Musa alayhi salam, akapata msiba ya mtoto wake, alikuwa na miaka 150 180, akasikitika sana. Ah, mwanangu amekufariki mdogo, hajaiona dunia, mtihani mtupu. Sasa kuna watu ambao walisoma ile Taurati, akamwambia Musa, unasikitika kitu gani hapa? Utakuja watu wataishi miaka 60 na 50 tu hapa dunia imemalizika, washaondoka kabisa kwenye mgongo wa ardhi. Akasema, ya Rasulullah, niombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala niondoe, alafu aje anipe mimi wakati huo wa kuishi. Wallahi sintajenga, sintafanya chochote kwa miaka 60, nitafanya ibada tu, alafu mimi nikaonana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumepata fursa ya miaka 60, mnaona tunayofanya. Kuna mambo ambayo wakati huo hayakufanywa, watu tunatengeneza skyscraper. Unamkuta mtu ana miaka 50 60, plani zake ni za miaka 50 mbele, ajenga jumba kana kwamba hatakufa. Na nyumba hiyo hiyo anayojenga hawezi kuilinganisha. Ukimuuliza umetanguliza nini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambacho utakwenda kukikuta kinafanana na hichi, hakiwezi fanana. Nyumba unayoijenga hapa kwenye mgongo wa ardhi madhubuti sana, lakini ukiambiwa uelezee nyumba yako ya akhera ulivyoijenga, yani ni sawa, inna awhana albuyuti la bauti la ankabuti, yani umejenga kama ile nyumba ya buibui ile, unajua ndio nyumba yako ya akhera. Alafu unategemea wewe ukifika kule ukakae pahala salama jirani na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haitawezekana jamani. Kwa hiyo naihusia nafsi yangu na kukuhusieni na nyinyi ndugu zangu, haswa haswa wale watu wenye umri kama wangu. Kuna watu walishafanya ibadat kwa siku moja tu halafu wakaingia janna. Kwa hiyo usigururi kwamba kweli kwa mujibu wa ustazi aliyosema haya na muda wangu uliokuwa sidhani kama nitafikia. Hapana. Tumeelewana? Nikupeni kisa kimoja kitatupa faida kidogo. Kuna mtu mmoja alikuwa ni mtu katili sana, muovu sana. Alikuwa kashaua tayari watu 99. Kaenda kwa shekhe akamuuliza, bwana, mimi nishaua watu 99, lakini roho inanisuta, nataka kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, naweza kupata toba kweli? Allah atanisamehe? Kaambia, atakasamehewa wapi wakati visha 99 ushamaliza? Akatoa upanga na mia yule akamaliza. Kashaua vichwa 100, lakini nafsi bado inamhangaika, anataka kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akatafuta mtu mwingine akamuuliza, kaambia, bwana, nishaua watu 100, lakini natamani nirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nitakwenda kuona naye vipi Mola wangu na mambo haya? Na uwezo gani wa kwenda kuzilipa nafsi 100 mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati yangu sijui nilichoiweka wapi? Kaambia, mlango wa toba uko wazi. Mlango wa toba uko wazi, usipokuwa toba ina masharti. Umefahamiana? Akamwambia, bwana, unaweza, Allah atakusamehe. Yesu anasema bwana, la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Uko wazi, nenda zako, tia nia, uhame, ugure kwenye hichi kiambo chako, uhame kabisa, ukakae kiambo cha pili cha tatu, kwa sababu hapa hata kama utafanya toba, watu waweza kuchukua mwaka mzima wakipishana na wewe njiani, wenda mbio.
Kwa sababu ashakuzoea wewe, ukionekana tu mtihani, kuku hayupo, mara mtu umefanya hivi, mara ng'ombe ashaiba. Kwa hiyo uhame hapa uende mtaa mwingine. Akasema sawa, katia nia ya kufanya tauba na akasafiri kutoka pale akaenda mji mwingine. Kabla hajafika kwenye mji anaokwenda, Malakul Mauti akachukua amana yake. Sasa hapo ndipo palipoanza ikhtilafu baina ya malaika. Malaika wakaja wa namna mbili, wakaja malaika wa rahma na malaika wa adhabu kugombania mwili wa marehemu. Wale wa rahma wanasema huyu ni mtu kasharudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, inabidi ashasamehewa, msamaha wake umekubaliwa kwa sababu katia nia taubat nasuha. Na wale wakasema haiwezekani, huyu madhali kashaua watu 100 na hana alichokifanya, si tunaona katika baku lake la amali hakuna amali njema hata moja. Wakavutana, alafu Jibril akaja akamwambia vipi? Akamwambia huyu bwana kaua watu 100, hawa wanamtaka wa rahma na sisi tunamtaka tukampeleke katika maeneo yetu ya adhabu. Akamwambia kapimeni baina alipotoka na anapokwenda, parefu ni wapi? Basi kufanya vipimo, wakatizama, wakaona kule alikotoka na anakokwenda pamempagia pachache sana. Basi Jibril akamwambia huyu amekubaliwa toba yake na ni mtu wa kheri. Kwa hiyo yeye alifanya maovu makubwa sana, lakini siku yake hiyo moja alipoamua kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akampokea tauba yake na akaingia janna. Kwa nimetoa kisa hichi kwamba watu la taqnatu min rahmatillah. Ndugu zangu Waislamu, msikate tamaa na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muda bado unao, madhali pumzi yako ina hema, basi muda bado unao. Amka, zinduka, tabasam kwamba bwana milango iko wazi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi, na ni Mtume anasema katika hadithi yake, anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufungua mikono yake usiku akaika wazi ili watubu wale ambao wamekosea mchana, na hufungua mikono yake mchana ili wafanye tauba wale ambao wamekosea mchana, bila aksi. Tumefahamiana? Kwa hiyo time zote Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweka mikono yake wazi kuhitaji wanadamu wafanye tauba warudi kwake. Na wallahi hakuna jambo linalomfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko kufanya tauba kurudi kwake. Mola wangu, nimekukosea, nimekukosea kama mwanadamu, naomba unisamehe, nimerudi kwako. Anaita ya ayyuhalladhina amanu, ndo amini nyie, msikate tamaa. Si ndio yeye Mungu anasema rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu ambaye hana makosa, lakini urudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nimesema kwamba muda wetu wa kuondoka katika mgongo wa ardhi umebakia mdogo sana, na sisi muda tunaoishi wa miaka 60 ni sawa sawa na adhana na iqama. Hebu piga mahesabu, hii miaka 60 igawanye kwa 1000 utapata ngapi? Ni muda mchache sana ambao sisi tunaishi, lakini leo tuna plani kubwa sana. Kila mtu ukimuuliza hapa plani yake, pengine watu wachukua mikopo, wafanya hivi, wafanya kadha kadha, na mambo yote haya wanayofanya ni kwa sababu ya dunia yao. Akhira hawana haja nayo. Hatujajipanga bado. Ndugu zangu Waislamu, nilitangulia kusema kwamba inawezekana ikawa mimi ni mjumbe nimekuja kukumbusheni. Yoyote atakaona ninayozungumza mimi yana maana, ayachukue halafu yakafanyie kazi. Na wallahi atakuja kusema siku moja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, neno moja nililolisikia kwa mtu fulani limenipeleka hapo. Huwezi kukosa kitu kwao. Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, imekaribia hesabu ya wanadamu lakini wameghafilika. Ma yatihim min dhikri min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Kila siku Allah Subhanahu wa Ta'ala analetea ukumbusho wa siku ya mwisho, ukumbusho wa mauti, kikata ladha, kitu ambacho kinakuondolea wewe na ndugu zako, wewe na mke wako, wewe na dunia, unakwenda kukutana na Rahman, lakini huna nafasi, unacheza kabisa, umeghafilika. Rudi, tafakari, ujue kwamba muda umebakia mdogo sana. Ndugu zangu katika imani, bado na vijana vile vile. Sheikh Hamza kazungumza sana na vijana, na sasa hivi vijana naona kama hawajachangamka kidogo, lakini bahasha ipo hii. Nimeambiwa bahasha moja itakuwa ya kwangu, Na haya ndio yasema yana mazingatio, na nilianza kusema kwamba watu wasikilize vizuri nitakachosema. Kuna swali rahisi sana naweza nikalitoa kwa ajili ya bahasha hii, na mimi sintasema mtu anyonye mkono mwanzo, lakini kwa sababu ya maneno ndio yasema na aya zangu hizi mbili za Anbiya, nilitamani sana nipate watu wenye umri kuliko wangu mimi, kwa sababu binafsi najiona kwamba tayari muda umenipita, sina na hakuna kitu katika mfuko wangu wa akiba kwenda nao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sijui wale ambao wako mbele yangu mimi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na akiba nzuri sana ya huko tunakokwenda. Otherwise basi tutakuwa tuko kwenye hasara sana. Kwa hiyo wazee, mimi na swali moja nataka niulize. Sheikh Hamza ameniruhusu? Swali langu nalotaka kuuliza, Nabiullahi Nuh nimemtaja hapa, amelingania watu wake kwa muda gani? Wazee nimesema. Sheikh, swali sio ngumu. Eh? Wewe ushakuwa mzee? Naam.
Miaka 950.
Allahu akbar. Takbir. Sheikh Hamza mpe bahasha bwana. Jazakallahu khair. Sasa ndugu zangu
Swali lingine mimi nitampa zawadi.
yule. Haya, sasa sheikh wangu na wewe nakupa swali jingine kwa sababu umeonesha utayari, na sisi watu wale ambao wanaweza basi tunawapenda sana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe swali langu ni jepesi sana kuliko sana. Tunafahamiana? Jepesi kuliko jepesi. Upo? Hebu niambie, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazi yake ya kueneza da'wa aliifanya kwa muda gani? Yaani tangu alipopewa utume mpaka akafariki aliifanya kwa muda gani? Naam, ni yupi Sheikh Hamza uliniambia?
Yule pale.
Ni yule pale wa Hamza.
Yule pale.
Ni yule.
Huyu alikuwa
Naam, miaka mingapi? 13. Asante, umejaribu. Umejaribu. Naam, mimi nataka kibar sini. Nataka wazee. Kwa hiyo mzee wangu ni pale. Hiyo ni miaka ambayo ameishi yote kwa ujumla. Mimi nimesema miaka ambayo amefanya ulinganizi. Nabiullahi Nuh amefanya miaka 950. Nabiullahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam miaka mingapi amefanya kazi ya kueneza da'wa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kama umenielewa swali. Naam? 25. Hiyo ni miaka ambayo alioa. Naam Sheikh. Naam? 23 eh? Allahu Akbar. Naam. Vizuri sana. Swali zimejibika sasa hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa utume akiwa na miaka 40 na akafanya kazi ya ulinganizi kwa muda wa miaka 13 ndani ya mji wa Maka. Halafu akahaji kwenda zake Madina, akaishi miaka 10, baadaye akaenda mirahmati rabbi. Kwa hiyo swala limejibika. Na Sheikh, bahasha yako usio utampa eh? Bahasha yako utampa eh?
Baada ya sala atapata masha.
Bahasha yako ipo sheikh wangu, inshallah, sio na wasiwasi. Sawa. Na nahisi nimezungumza vya kutosha kiasi fulani, na kama ni ukumbusho kwa ule mwenye kuzingatia amekumbuka. Nilichokuwa naomba kwenu wazazi wangu, msiache kuchukua angalau neno moja likanipatia nami faida, sababu nilipotoka ni mbali sana na sijajua kama nitarudi.
Tarudi
Labda kwa dua zenu inshallah.
inshallah, tarudi kwa uwezo.
Basi na nyinyi mtabaki salama na inshallah. Naam Sheikh.
Nataka kidogo wape kuhusu mambo ya simu, hawa watu wanapenda sana kuja kwa time wanaokuja kujibu taarifa hii TikTok sijui nini. Hawa watu wazima ovyo ovyo nyumbani.
Naam. Asante. Mzee ameniomba jambo moja pale nizungumze nanyi wanangu, vijana wenzangu, kuhusiana na masala ya simu. Unajua makafiri walipoona kwamba tayari mbinu za kutupoteza zimekwisha, wameshindwa kutufuata uso kwa macho. Wametafuta mbinu zingine ambazo wameziona hizi tayari tukiwapata hawa watakuwa wamepotea.
Na moja kati ya mbinu zao ni hizi simu hizi. Lakini niwaambie ndugu zangu, mimi binafsi simu nayo hii, lakini mna maalumati yote ambayo unayajua. Tumefahamiana? Mimi kama kuna mashafu, kama kuna vitabu ambavyo nasoma, kama kuna jambo ambalo silifahamu, nikigusa kwenye hii simu majibu yote nayapata. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala asema inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Njia ni mbili tu. Simu hii waweza ukaitumia alafu ikakupeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini simu hii waweza ukaitumia ikakupoteza na njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunafahamiana? Kwa hiyo nausia nafsi yangu na nyinyi vijana, hii simu itumieni kwa maslahi ya kukufikisheni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi vitu Allah amevileta kwa sababu ya kufikia katika malengo yake. Zamani wakati wa mitume na maswahaba walikuwa wakisafiri, mtu wa hapa akisema aenda Maka, manake aondoka mwezi wa Ramadhani au Shaaban, halafu ule mfungo pili ama tatu ndo afika Maka aenda hija, na akiondoka kule Maka kurudi huko afika hapa mfungo sita mfungo saba. Kweli sio kweli? Kwa hiyo hizi neema zote zilizokuja, kuna ndege, kuna simu, kuna magari, ni kwa sababu tuweze kufikia malengo ya sisi kuwepo hapa katika mgongo wa ardhi. Lakini bila aksi, watu wanalitumia vingine kabisa ambavyo sio malengo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hizi ni fursa au hizi ni changamoto, lakini utakapokuwa mwerevu wewe, changamoto ukaigeuza kuwa fursa. Simu msizitumie vibaya. Haya mambo ambayo yamewekwa humo ndani ya simu, mengi yao ni mabaya. Na saa nyingine kuna simu sasa hivi, niwape siri moja ndugu zangu. Kuna simu ukiifungua tu hii inakusoma wewe kutokana na mboni zako za macho, age wise. Kwa hiyo yale matangazo yatakayokuja yanakuja kutokana na age yako uliokuwa nayo. Ikiwa wewe uko under 10 au under 15 au under 20, maana kuna matangazo maalum ambayo yatakuimpress wewe kuelekea katika hatari. Na inawezekana ukamkuta mtoto wako achezea simu katulia, ana vitu ambavyo vimekuja automatically yeye avione katika kumpoteza. Na ukifika wewe ukipeleka macho yako tu, vile vitu automatically vinaondoka vinakuja vingine. Hii ni katika mitego ambayo watu wengi hatujang'amua. Tuweni makini sana na watoto kuachia hizi simu za Android. Ni mtihani sana. Otherwise maana yake kuna watu wana mbinu na wao wanaitegesha ile simu, mtoto akidownload jambo lolote, kwanza notification inapiga kwa mzazi kwamba mtoto wako sasa hivi ataka kudownload kitu fulani, atizama kitu fulani, wewe taarifa unakuwa unazo kama unaweza kumonitor. Lakini kinapokuwa sasa hivi bila aksi ni kwamba mtoto aijua simu zaidi kuliko mzazi, watakajua vipi? Nafahamika. Kwa hiyo sisi bado huku tuliko hatujafika sana katika stage zile za upotevu, lakini madaktari wana msemo wasema prevention is better than cure. Tujiandae kuwalea watoto malezi ya namna hii, tuwaeke katika mistari. Vijana, si mmeambiwa mchague marafiki? Eh? Marafiki gani? Wazuri. Eh? Nilitembelea leo alhamdulillah, jioni niliondoka na ndugu yangu Mzami. Nimepita huko mitaani mitaani huko, nikaenda mpaka bandarini wapi, nimeona mtaani. Lakini vijana wengi ambao nawakutana nao huko wamekaa kwenye vile vikuta, basi huyu amevimba shavu, huyu ana plastiki, huyu ana hivi. Wallahi ni mtihani mzito. Mwenyezi Mungu awaongoe inshallah. Semeni amin. Kwa hiyo ndugu zangu mliokuwa mbele yangu, mwepukane na vikundi vya namna ile, havitakupeleka popote. Tumefahamiana? Havitatupeleka popote. Kwa hiyo maneno yangu machache niliyosema, na najua muda wa swala umekaribia, naomba nisimame hapa, na katika mazungumzo yote niliyozungumza, kama nimepatia basi ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini na kama nimekosea ni udhaifu wangu. Kwenye maneno ya Allah hakuna mapungufu. Kama kuna makosa yoyote nimefanya katika niliyozungumza ni udhaifu wangu wa kibinadamu, na naomba mnisamehe sana mzee wangu. Wa idha hadha al-qadri yakif. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
MBTV, dira ya maisha yako.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahe.